Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Naam, ayuha almustami'una walmushahiduna alkiram, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa channel ya Mponda Media na wafuatiliaji, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa ama vipindi vyetu vya tafsiri za ndoto. Leo tutazungumzia tafsiri za ndoto za pepo. Tafsiri za ndoto za pepo. Naam, wanasema wana wazuoni akiwemo Ibn Sirin rahimahullahu taala, anasema man raa annahu dakhala aljanna, anasema mwenye kuota usingizini ya kwamba ameingia peponi, na la sururan wa amana, mtu huyo maana ya ndoto hiyo ni kwamba atapata furaha na amani, yani maisha yake yatakuwa ni ya furaha ya kadhalika yatakuwa ya amani hapa duniani na uko akhera. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu. Ushahidi ni kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul Hijri aya nambari 46, pale Allah aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, udkhuluha bisalamin aminin, watu wa peponi siku ya Kiyama wataambiwa ingieni peponi kwa amani na salama. Kwa hivyo mtu akiota usingizini ya kwamba ameingia peponi, maana yake mtu huyo maisha yake yatakuwa ni ya furaha na amani, atapata furaha kadhalika amani. Naam, wanaendelea wanasema, waman raa kaannahu yuridu an yadkhula aljanna famunia, na yeyote mwenye kuota usingizini ya kwamba yuridu an yadkhula aljanna, yuwataka kuingia peponi, famunia, lakini akazuiliwa, basi ndoto hiyo inamaanisha fa innahu yumna'u min at-tauba min adh-dhanbi huwa alayhi musirru, maana yake mtu huyo atazuiliwa toba, hatopata neema ya toba kutokana na dhambi anayoifanya, musirrun, anayoendelea nayo, yuridu an yatuba minhu, ambayo dhambi hiyo yeye mwenyewe anataka kutubia, lakini atazuiliwa, hatoweza kutubia dhambi hiyo mpaka anakufa. Kwa hivyo mtu akiota ya kwamba yuwataka kuingia peponi lakini yuwazuiliwa, basi hiyo ni ndoto mbaya kabisa, ni ndoto ambayo anatakiwa alie sana, anatakiwa ajute, anatakiwa ahuzunike, asikitike na aendelee kumwomba Allah msamaha na hiyo dhambi aache, manake asiendelee na hiyo dhambi. Taib, lakini wanaendelea wana wazuoni akiwemo Ibn Sirin kama tulivyosema, anasema faman raa anna baban min abwabil janna ughliqa anhu, mwenye kuota usingizini kwamba mlango miongoni mwa milango ya peponi imefungwa, yani amefungiwa mlango miongoni mwa milango ya peponi, basi fa inna ahada, anasema mata ahadu abawaihi. Subhanallah, anasema ukiota unataka kuingia peponi, ukiota kwamba mlango miongoni mwa milango ya peponi imefungwa, yani umefungiwa wewe usiingie peponi, maana yake mata ahadu abawaihi, atakufa mmoja kati ya wazazi wako, ima baba yako atakufa au mama yako atakufa. Ukiota vipi? Ukiota mlango miongoni mwa milango ya peponi umefungiwa, umefungiwa mlango miongoni mwa milango ya peponi. Kwa hivyo ikiwezekana, wahusie sana wazazi wako, wajitahidi sana kufanya matendo mema, kwa sababu mata ahadu abawaihi, mmoja kati ya wazazi wako hao atakufa. Naam, lakini wanaendelea wanasema faman raa anna babaini ughliqa anhu mata abawahu. Subhanallah, wanasema faman raa, na basi mwenye kuota usingizini, anna babaini ughliqa anhu, kwamba milango miwili katika milango ya peponi imefungwa, yani umefungiwa milango miwili miongoni mwa milango ya peponi, basi hiyo ndoto maana yake mata abawahu, wazazi wako wawili wote watakufa, baba yako na mama yako watakufa. Ukiota umefungiwa milango miwili ya peponi, yani kuna milango miwili ya peponi umefungiwa, imefungwa usiingie, basi mata abawahu, mmoja kati ya wazazi wako atakufa, atafariki dunia. Naam, lakini wanaendelea wanasema faman raa ka anna jamia abwabiha tughlaqu anhu wala tuftahu lahu, wanasema na mwenye kuota ya kwamba jamiu abwabiha, milango yake yote ya peponi, milango yake yote ya peponi tughlaqu anhu, imefungwa. Yani ukiota milango ya peponi umefungiwa milango ya peponi, umefungiwa milango ya peponi, wala tuftahu lahu, wala haifunguliwi kwa ajili yako. Basi wanasema fa inna abawaihi sakhitani alaihi, ukiota milango yote ya peponi umefungiwa milango yote ya peponi usiingie, basi ujue wazazi wako wanakuchukia. Yani kuna jambo umefanya la kuwakera wazazi wako, la kuwaudhi wazazi wako, unatakiwa kuwaomba radhi wazazi wako, kuwaomba msamaha wazazi wako, kuwaomba wakusamehe ulipowakosea. Ukiota milango yote ya peponi umefungiwa milango ya peponi usiingie kabisa peponi, basi ujue umewaudhi wazazi wako wawili, umewafanya jambo la kuwachukiza. Wanasema fa inna abawaihi sakhitani alaihi, hakika ya wazazi wake wamemchukia, maana yake amefanya jambo la kuwachukiza. Taib, lakini wanaendelea wanasema waman raa kaannahu dakhalaha min ayi babin shaa. Subhanallah, na yeyote mwenye kuota usingizini ya kwamba ameingia peponi, yani kwa mfano ukiota umeingia peponi, min ayi babin shaa, kupitia mlango wowote utakao, kupitia mlango wowote utakao katika ile milango ya peponi, ukaingia peponi we kupitia mlango wowote, basi ndoto hiyo maana yake fa innahuma anhu radiyani. Subhanallah. Basi ukiota ndoto kama hiyo, ndugu yangu, ukiamka unatakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ndoto inamaanisha wazazi wako wote wawili wapo radhi na wewe. Ukiota umeingia peponi kupitia mlango wowote ulioutaka, basi hiyo ni ndoto ya kheri, maana yake wazazi wako wawili wote wamekuridhia, wako radhi na wewe mtoto wao. Ukiamka muombe Allah tabaraka wa taala wazazi wako wawe radhi na wewe, na muombe Allah tabaraka wa taala akujalie uwe katika watu wa peponi na upate radhi za wazazi wako. Naam, wanaendelea wanasema waqila maraa dukhula aljanna, na inasemekana mwenye kuota usingizini ya kwamba ameingia peponi, basi nala muraduhu ba'da ihtimali lmashaqqa, maana yake utapata kile ulichokusudia, utapata muradi wako. Kama kuna jambo unalifuatilia basi utafanikiwa, lakini baada ihtimali lmashaqqa, baada ya kuvumilia mashaka. Unatakiwa uvumilie tabu, kuna tabu utapitia ili kufanikiwa hilo jambo lako, muradi wako, jambo ambalo umelikusudia. Kuna mashaka, kuna tabu, kuna dhiki utapitia. Lianna aljanna muhiffatu bilmakarihi, kwa sababu pepo imepambwa kwa mambo ya karaha. Kwa hiyo hautaingia peponi kirahisi mpaka upitie mashaka na tabu, Itie mashaka na tabu. Kwa hivyo ukiota ya kwamba umeingia peponi, umeingia peponi, maana yake utapata kile ulichokusudia, unachokihangaikia, ule muradi wako, lakini baada ihtimali almashaka lianna aljanna muhiffatu bilmakarihi. Naam, wanaendelea wanawazuoni wanasema, fa in raa kaannahu yuqalu udkhulul janna, na ukiota ya kwamba unaambiwa ingia peponi, yani umelala usingizini ukaota unaambiwa ingia peponi, ingia peponi, fala yadkhuluha, alafu wewe usiingie mule peponi, basi dallat ru'yahu ala tarki din, ndoto hiyo inamaanisha kwamba kuna jambo la dini wewe umeliacha, ima hauswali ama haufungi ama hautoi sadaka ama hauwaheshimu wazazi wako, yani kuna jambo la dini wewe umeliacha, umeliacha jambo la dini. Ukiota ya kwamba unaambiwa ingia peponi, wasefa iraa kaannahu yuqalu udkhulul janna, basi na mwenye kuota usingizini ya kwamba yuambiwa ingia peponi, fala yadkhuluha, alafu ikawa huyo mtu haingii huko peponi, hawezi kuingia peponi, dallat ru'yahu, inamaanisha ndoto yake ala tarki dini, ya kwamba umeacha jambo la dini wewe. Liqaulihi taala, kwa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul A'rafi aya nambari 72 kwamba wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi samil khiyati, kwamba mtu mwenye kuacha jambo la dini, mwenye kuacha dini hatoingia peponi. Hatoingia wapi? Peponi. Hawatoingia peponi. Wala yadkhuluna aljanna, watu wenye kuacha dini hawataingia peponi, hatta yalija aljamal, mpaka apenye ngamia, fi samil khiyati, katika tundu ya sindano. Maanake hilo ni jambo gumu sana. Mwenye kuacha dini kuingia peponi ni jambo gumu, kama unavyoona ni ngumu ngamia kupenya katika tundu ya sindano. Kwa hivyo hii ni sehemu ya kwanza ya tafsiri za ndoto za peponi, ndoto za pepo. Mwisho nimalizie ndugu yangu kwa kusema, kama unahitaji tafsiri ya ndoto yako binafsi, basi ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Umelala usingizini, umeota ndoto yako, umeamka, unahitaji tukutafsirie, tafadhali ndoto binafsi tuna tafsiri kwa sadaka. Tunafanya hivyo ili kutupa sapoti, kwa sababu channel yetu bado ina mahitaji mengi. Tunahitaji kamera, tunahitaji laptop ya kueditia video zetu, tunahitaji stand ya kamera, tunahitaji taa ya kamera ili tukirekodi usiku tupate fursa ya kurekodi usiku. Lakini pia tunahitaji green screen. Tunahitaji green screen, manake ile kunakuwa na kitambaa cha kijani huwa kinakaa hapa nyuma au kinaweza kuwa cheusi, wanaita kitaalamu green screen. Kwa hiyo channel yetu ina mahitaji mengi. Kwa hivyo ukihitaji tukutafsirie ndoto yako binafsi, hakikisha ndugu yangu unachangia, changia, tutumie sadaka yako kupitia nambari zetu za simu ambazo ni 06, ngoja nianze na nyota 255 652 28 63 23, nyota 255 652 28 63 23. Majina yatakuja Shabani Mponda. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.